Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Oktoba 16 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa katika mwendelezo wa ziara yake iliyoanza mapema tarehe 14 mkoani Kagera. Katika mwendelezo huo alikuwa kwenye safari ya kuelekea mkoani Kigoma, ambapo huko alikuwa na ziara ya siku takribani 4. Katika safari hiyo alifika eneo la Nyakanazi mkoani Kagera na kuwasalimu wananchi. Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuzungumza katika mkutano huo alikuwa ni mchungaji Yohana Kilian ambaye aliwasilisha changamoto ya zao la korosho katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Rais, mimi ni mjasiriamali. Huu ni mwaka wa tatu nimekuwa nikihamasisha kilimo cha zao la korosho ndani ya wilaya ya Biharamulo. Nimekuwa nikienda pale Naliendele, napakia mbegu naleta, naotesha miche mingi. Nimefaulu kwa wilaya yote kupanda hekari zisizopungua 50,000. Mheshimiwa Rais, Biharamulo nilitamani, mimi ndiye mtu wa kwanza kuhamasisha zao la korosho. Nimefika ofisi ya mkuu wa wilaya, amenipa sapoti. Nimefika ofisi ya kilimo, nimekuwa nikitamani wananchi wa wilaya ya Biharamulo wamekuwa wengi wanalima korosho. Hivi ninavyozungumza kwenye kitalu nina miche takriban 30,000. Nahamasisha wakulima walime zao la korosho. Na mpaka nazungumza sasa tuna hekari takriban kama 1,000 hivi ndani ya wilaya. Hekari 50 mwaka huu wanavuna. Hivi ninavyozungumza tayari wanavuna na mimi navuna mwaka huu. Mheshimiwa Rais, hatujui korosho hizi tunauzia wapi. Wakulima wananiuliza, mchungaji unahamasisha sana, tunauzia wapi? Tuna changamoto ya dawa, unatoa wapi? Mtaji wangu ni mdogo sana, naenda Dar es Salaam naleta dawa hazitoshi. Mheshimiwa Rais, ujio wako naomba uwe baraka kwangu pia kunisaidia katika hili, kutoa majibu ya kina.
Kufuatia changamoto hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kuelekea Wizara ya Kilimo chini ya Waziri Hussein Bashe.
Nikuambie tu kwamba nitakwenda kumwambia waziri wa kilimo aje akutembelee, asikilize changamoto zako, na yeye na hakika na majawabu, ila alikuwa hajui kwamba huku kuna korosho, kwa sababu wanaolima korosho kule wanaojulikana sasa hivi wanaishi na ruzuku. Kuna ruzuku inatoka kwa zao la korosho, hasa ya pembejeo, dawa za kupuliza na mambo mengine.
Hii hapa ni sehemu ya video ya mchungaji Yohana Kiliani akizungumza na kutoa shukrani kubwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan mara baada ya changamoto hiyo kupatiwa ufumbuzi.
Naitwa Yohana Kiliani, ni mchungaji. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika siku ya leo. Lakini jambo la pili nipende kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuwa ametembelea mkoa wa Kagera, nilipata fursa ya kuongea naye pale Nyakanazi. Nikaeleza kilio cha Watanzania hasa wilaya ya Biharamulo kwa habari ya kilimo cha zao la korosho. Nilieleza changamoto ambazo tumekutana nazo Biharamulo baada ya kuwa tumeanzisha kilimo cha korosho. Kwa muda wa miaka 4 nimekuwa nikileta mbegu kutoka Naliendele. Sasa korosho zimeanza kuzaa, hatujui tutauza wapi, lakini pia tumepata changamoto ya magonjwa, hatuna elimu ya korosho. Nishukuru tu Mama Samia alisikia kilio changu siku ile, na baada ya hapa ameniagizia viongozi ambao ni bodi ya korosho pamoja na viongozi wengine kwa ajili ya kubaini zao la korosho ya Biharamulo. Tumezunguka Biharamulo nzima, wakabaini kwamba Biharamulo korosho inakubali. Niendelee kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Kweli viongozi wamebaini korosho kwamba zipo. Mama Samia ametupatia dawa ambayo ni viuatilifu za thamani ya milioni 15,500,000 pamoja na mashine 4 wilaya ya Biharamulo. Na hivi leo tumekuwa na uzinduzi wa kilimo cha zao korosho. Wakulima takriban 200 wamepata dawa kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan, viuatilifu na mashine hizo nne. Kwa naendelea kumshukuru sana Mama Samia. Lakini pia kampuni ya Ben AgroStar tumepata viuatilifu kutoka kwa hii. Nao kutoa elimu kwa wakulima wa korosho, kwa kweli tunaendelea kufurahi na kumshukuru Mama Samia. Wito wangu, kwa kuwa tayari Biharamulo tumepokelewa na kilimo cha korosho, sasa tunaendeleza na wakulima wana mwitikio mkubwa. Tuendelee kuomba Mheshimiwa Mama Samia tusaidia wilaya ya Biharamulo iingie kwenye system ya kutengeneza ile chama cha ushirika ili tuwe na uhakika wa kilimo cha korosho, lakini pia tutauza wapi korosho zetu ili kutuondolea changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo.
Huo ndio wito wangu kwa Samia. Lakini pia kwa mkoa mzima wa Kagera naendelea kuhamasisha tuwe na kilimo hiki kinachoweza kunufaisha na kutuondoa kwenye hali ya umaskini. Yangu ni machache ni hayo.